Na karibu tukupashe. Kivuli cha uchaguzi mkuu uliopita kimempa matokeo mabaya gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua kufuatia hatua ya mahakama ya rufaa kubatilisha ushindi wake. Jaji wa mahakama hiyo William Ouko ameitaka tume ya IEBC kuandaa uchaguzi mdogo ulio wa huru katika kaunti hiyo ya Machakos. Hayo yakijiri ni tabasamu kwa Babu Owino baada ya mahakama kuidhinisha ushindi wake.
Jaji Ouko amesema amechukua hatua hiyo baada ya kudurusu ushahidi kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu ambayo iliridhia ushindi wa Mutua kufuatia kesi aliyowasilisha mpinzani wake Wavinya Ndeti.
It is hereby directed that the third respondent was not validly declared as the governor of Machakos County. C, IEBC is hereby directed to organize and conduct fresh elections for the position of Governor Machakos County in conformity with the Constitution, the Elections Act, and the relevant regulations.
Jaji Ouko pia ameamurisha pande husika katika kesi hiyo kulipa viwango tofauti vya faini.
Consequently, the appellants shall have the cost of the appeal as well as the cost of the proceedings in the High Court, which shall be taxed. The appellant's cost in the High Court shall not exceed and are capped at Kenya shillings 1.5 million as against the first and second respondent, and Kenya shillings 1.5 million as against the third respondent. The appellant's cost of the appeal shall not exceed and are capped at 1 million shillings as against the first and second respondents, and another 1 million as against the third respondent.
Hata hivyo, Mutua kupitia ushauri wa mawakili wake amesema atakata rufaa katika mahakama ya upeo, akisema mteja wao alishinda kwa njia huru.
They have talked about some things that we also surprised where they got them from, and they have made what to myself look like factual errors in terms of some of their conclusions. And so we'll go to the Supreme Court, and we are still in office until the Supreme Court declares, because from my reading, they have actually gone against what the Supreme Court itself stands for.
Wavinya Ndeti ameipongeza mahakama hiyo kwa uamuzi huo.
I've been very patient. The ruling has been made, and I say this is not a ruling. The judges have been let to do their work. The judges have done their work. You should just swallow it like the way I swallowed it in Machakos.
Wavinya anasema yuko tayari kwa zoezi hilo, akisema mara hii wenyeji wa Machakos watampata gavana wanayemuenzi kuongoza hadi mwaka wa 2022.
Machakos people won, and their victory was taken from them. The people of Machakos, I want to tell you today, your victory has come back to you. You voted for me, and I won.
Tukiachana na hayo, ni afueni kwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino baada ya mahakama ya rufaa kuridhia ushindi wake.
People of Embakasi East constituency, I would like to thank them very much, and I would like to let them know that they elected an intelligent and a competent leader who will serve their interest. I will serve you, the people of Embakasi East constituency.
Uamuzi huo umeafikiwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Mohamed Warsame aliyesema kulingana na ushahidi kulikuwa na hitilafu katika fomu za 34A na ukosefu wa kutia saini katika fomu 34B hautoshi kumpokonya Babu ushindi.
Consequently, we allow the appeal set aside the decision of the High Court given on 2nd March 2018, invalidating the appellant's election. It's hereby declared the appellant was validly elected as a member of the National Assembly for Embakasi.
Wakati huo huo, mawakili wa Francis Mureithi sasa wanatathmini uamuzi huo kwa mpango wa kukata rufaa katika mahakama ya upeo.
Terribly disappointed with the decision of the Court of Appeal. A lot of the findings were contradictory. On the one hand, the court, in some respects, the court made the finding that it could not interfere with the factual findings of the High Court.